Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ndugu Khamis Kona Khamis, Mkurugenzi mkazi wa shirika la kimataifa la IFES ndugu Paul Anderson, watendaji wa shirika la kimataifa la IFES, viongozi kutoka vyama vya siasa, viongozi wa asasi za kiraia na taasisi za serikali, mshauri mwelekezi wa mpango mkakati, watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ndugu zetu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima wa afya na tukiwa na nguvu za kuendelea na harakati za kimaendeleo. Kama tunavyojua kwamba leo hii tumekutana katika ukumbi huu tukiwa na dhamira ya kufanya uzinduzi wa mpango mkakati wetu ambao utatuongoza katika utekelezaji wa majukumu yetu ya uchaguzi pamoja na wadau ambao tunashirikiana katika utekelezaji wa kazi zetu. Pia ninashukuru mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako mengi ya kitaifa ulionayo ukaona kuwa suala hili lina umuhimu wa pekee na kukubaliana na ombi letu la kuja kutuzindulia mpango huu wa mwaka 2022 hadi 2026. Kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar nasema asante sana. Kazi hii ya kuandaa mpango mkakati haikuwa rahisi sana kama Paul Anderson alivyosema, ni kazi nzito, kwani inahitaji utumiaji mkubwa wa akili pamoja na rasilimali fedha mpaka kukamilika kwake, ambapo leo hii tunakamilisha mchakato wa kuizindua na kuanza kuutumia mpango mkakati huo mara tu baada ya kuzinduliwa. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inathamini michango na jitihada zote zilizotolewa na wadau wa uchaguzi ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine katika uandaaji wa mpango huu. Nanyi tunakushukuruni sana na tunawaambia asanteni sana. Ndugu washiriki, kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi na watendaji wake, na katika hali ya kipekee ninatoa shukurani kwa taasisi za kimataifa ya mifumo ya kiuchaguzi yani IFES, ambao waliwezesha tume kuandaa mpango mkakati huu na kutoa rasilimali fedha na rasilimali watu kuanzia hatua ya maandalizi mpaka kukamilika kwake. Tume yetu ya uchaguzi inawaomba wawakilishi wa IFES ambao wapo hapa Tanzania kwa ajili ya kukamilisha kazi hii kuzifikisha salamu zetu za shukurani kwa viongozi wa IFES na kuwaomba kuendelea kusaidia tume yetu yani ZEC kila inapotokezea fursa ya kufanya hivyo. Wakati tume ya uchaguzi inaandaa rasimu ya mpango wa mkakati, iliwaalika wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za serikali pamoja na asasi za kiraia kwa ajili ya kutoa maoni yao ili kupata mkakati bora wa utekelezaji wa majukumu. Tume yetu imefurahishwa sana na maoni yenu pamoja na ushirikiano wenu muda wote wa kazi hii. Mwisho, ndugu wadau wa uchaguzi, naomba mtambue kuwa tume inathamini sana ushiriki wenu katika kazi hii ya kuandaa mpango mkakati na imekuwa ni kawaida yenu kushirikiana na sisi wakati wote tunapowahitaji. Tunakushukuruni sana kwa mashirikiano yenu hayo. Mwisho kabisa, nawaomba wadau wote wa uchaguzi kuupitia kwa makini nakala ya mpango mkakati ili kuishauri tume namna bora ya utekelezaji wa yale yote yaliyoainishwa katika mpango huu. Kwa kufanya hivyo, mtaisaidia tume na taifa kwa ujumla Katika kuimarisha demokrasia ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na wadau wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.